Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumerejea katika viwanja hivi, lengo kubwa na kusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kaka wewe wanakuita nani?
Naitwa Moses,
Moses. Moses Muislamu au Mkristo? Manake Moses tunajua jina yake ni original Musa. Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu, swali yoyote kuhusiana na dini? Unaonanga hii nikiwapata Waislamu nitawauliza, mbona Waislamu mkiabudu mnapeleka uso chini? Mbona Waislamu mkifanya hivi hivi? Swali yoyote unakuanga nayo unasema nikiwapata Waislamu nitawauliza.
Swali ningependa kuuliza,
Naam.
Waislamu why they marry many wives? Like example, ta Muislamu mmoja kuna bibi watatu, wanne na kuendelea.
Aha.
Ingawa sisi kama sisi hiyo it is forbidden. Yeah.
Oh, so katika Ukristo is forbidden watu kuoa wanawake wawili, watatu au wanne. Lakini sasa unauliza mbona Waislamu wanaoa wanawake wawili, watatu au wanne? Ndio hiyo eh?
Ndio.
Asikiza Qur'ani inasemaje? Yaani dini ya Uislamu dini iko wazi kwa kila kitu. 4:3 Qur'ani Suratu Nisa 4:3, alafu aone vitu namna vilivyo, alafu angalia kwa raha zako.
Angalie.
Nasemaje?
Anasema Mwenyezi Mungu tukufu kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante. Asante.
Basi oeni mnawapenda katika wanawake,
Oweni mnaowapenda katika wanawake.
maadamu mtawafanyia insafu wawili
Ehe. Kwanza unaambiwa unaanza na mathna wawili au watatu au wanne tu.
au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamuwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu.
Ehe. Kumbe Qur'ani imetuambia wewe ukiona huna uwezo wa kukaa kwa kuoa wanawake wawili, uoe ngapi?
Mmoja.
Basi. Sasa
Hebu anza kwanza. Anza.
rudia vizuri.
Pole pole.
Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima,
Aha.
basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Sikiza kwanza hiyo statement. Mayatima na wanawake. So endelea.
Basi oeni mnawapenda katika wanawake, maadamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu.
Aya iko wazi. Tunaambiwa mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima. Mayatima wanafaa kufanyiwa uadilifu. Yatima ni yule ameachwa na baba na mama, hana mtu wa kumwangalia. Wewe ambao uko hai, wewe unafaa kuangalia mayatima na usiwafanyie khiana mayatima, wafanyie uadilifu. Kama baba yao aliacha mali, unahifadhi ile mali mpaka wakuwe wakubwa waweze kujua hatima ya mali yao, uwapatie, wala usikule mali ya mayatima. Hivyo hivyo ndio unaambiwa uogope kutowafanyia uadilifu wanawake. Usioe wanawake wawili alafu mmoja unampenda kuliko huyu mwingine. Huyu mmoja unamfanyia mazuri, huyu mwingine unamwacha yeye anateseka. Mmoja umemweka kwa mfano hapa kwa kijiji ya Ruben na mwingine umemweka Arunda. Ni makosa. Jaribu kuwaweka wote katika uniform. Mmoja asiwe anatembea miguu, mwingine umemnunulia gari, makosa. Kama wote wawili lazima umnunulie huyu gari, huyu gari, waweze wote kujisikia wako comfortable, hakuna mwenye anavumiliwa. Na kama huna uwezo hiyo ya kuwafanyia uadilifu wanawake, basi unaambiwa uoe mmoja peke yake ambao utawezana naye.
Lakini sisi kwa Kikristo tunajua inasema hivi, I don't know the chapter but naweza niruhusu tu niongee.
Ongea tu, hakuna tatizo.
Inasema hivi, kwa mwanamke mmoja umemchagua, mtakuja mkue kitu kimoja. Hakusema hao wanawake, alisema huyo mke.
Mimi katika Ukristo sijaona mahali Wakristo wanaruhusiwa kuoa kwanza. Sijaona bado. Wakristo sijaona mahali wanaruhusiwa kuoa. Bado sijaona mpaka saa hii.
Hebu saidia Biblia.
Biblia iko hapa.
Sijaona mpaka saa hii mahali Wakristo wanaruhusiwa kuoa. Sijaona bado. Sijaona. Wanaambiwa Wakristo waoe. Ai, bado hiyo sijaona. Hiyo sijaona kabisa. Labda tu upige research zako na nini, hakuna tatizo. Na huyu aliyekuwa anawaambia Wakristo, huyu unasema alikuwa hivi Wakristo wanamfuata nani haswa?
Wanamfuata Mwenyezi Mungu.
Wanafuata Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Oh, ikifika hapo haikuji kwa Yesu kwa sababu Yesu mwenyewe hakuoa. Na Paulo alipokuja pia Paulo hakuoa. So hamna mwelekeo mzuri ambao mlipewa na nabii yoyote namna ya kuoa, lakini sisi alhamdulillah. Sasa wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nitakupa Biblia moja hapa ufanye research zako bila wasiwasi. Wewe ukipata hiyo andiko inayosema Wakristo mkaoe, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukulie Biblia ya red hapo hivi. Biblia ya red katika hiyo nini mkoba mwingine. Hii mfuko mwingine. Hakuna shida. Naona umekimbia kwa Wakorinto kwa Paulo. Paulo mwenyewe hajaoa, sasa sijui atapatianaje habari za nini.
Paulo aliondoka akiwa bado.
Haya, shika hii. Haya, pumzika pale, wewe fanya research. Ukipata tu niambie.
Paulo aliondoka akiwa bado.
Fanya pale tu research. Wewe ukipata niambie nimeipata.
Juma.
Emmanuel Juma, Muislamu eh?
Yes. Nilikuwa Muislamu kitambo.
Hai, sasa ndio maneno umeyaleta. Ulikuwa Muislamu kitambo. Ehe, ilikuja kujaje tena ukatoka katika Uislamu?
Kuna kubadilisha, unaweza badilisha ukitaka, unaweza badilisha.
Eh?
Niliona tu nibadilishe.
Uliona tu ubadilishe. Hivyo wewe ulisilimu ama ulizaliwa katika Uislamu?
Nilisilimu, kisha muda usiokuwa mrefu nikaondoka pia.
Eh?
Nilisilimu, alafu muda siokuwa mrefu kisha nikaondoka kule.
Ehe. Asanti. Uliposilimu je, ulienda kusoma wapi?
Nilikuwa nasoma kule, nilikuwa kule Busia.
Oh, umesoma kule Busia.
Yeah.
Oh. Asri iko na raka ngapi? Wakati ulisoma uliambiwa asri iko na raka ngapi? Swala ya asri.
Niliambiwa ni 5.
5.
Yeah.
Ay. Sasa hapo ndio tatizo iko. Acha nikupe siri moja. Ukisema tu ulikuwa Muislamu tutakujua tunapokuuliza maswali. Kwa sababu ukiwa Muislamu sala zote lazima ujue rakaa zake. Asri haina rakaa 5, asri iko na rakaa 4. Sawa eh? Magharibi nao walikuambia iko na rakaa ngapi magharibi?
Hapo kidogo nimesahau.
Sasa kama umesahau mpaka sala, wewe ulichokifanya ulisilimu lakini hukusoma. Lao ungesoma, hizo ndio basic ambao Waislamu wanafunzwa mambo ya sala. Hizi zinakuwa ni basic kwa sababu sala ni lazima. So kwanza unafunzwa kuhusiana na sala. Sasa wewe uliposilimu haukupata nafasi ya kusoma, na hiyo ndio tatizo tuko nayo, na ndio unaona sisi tumejikakamua hapa Ruben. Kuna madarasa ambao ni free, mtu mzima akisilimu kama saa hii kuanzia saa 11 mpaka saa 12 unasoma hapo for free ili uijue dini yako, kwa sababu ni makosa sana uingie katika dini na usijue dini yako. Ndio sababu nasikia mtu anakuambia mimi nilikuwa Muislamu, lakini ukimuuliza chochote katika Uislamu akijui. Wallahi hakuna mtu atakuwa Muislamu akausoma Uislamu akatoka katika Uislamu, kwa sababu Uislamu ni nuru. Uislamu unafungua watu macho. Hakuna dini duniani inawafungua watu macho kama Uislamu. Tena ni nuru. 14 anza moja Suratu Ibrahimu. Sikiza habari
14:1.
moja, Suratu Ibrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Alif Lam Ra.
Ehe.
Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako
Hiki ni kitabu ambacho kimeteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ehe.
ili watoe watu katika giza wapeleke katika nuru.
Yaani Qur'ani imekuja kuwatoa watu katika giza tena kuwapeleka katika nuru. Yaani unatoka katika giza ya ujahilia unakuja katika nuru. Na ndio ukiniambia tu ulikuwa Muislamu na kuuliza swali moja tena ndogo sana katika Uislamu, ukishindwa najua bado wewe hukuuelewa Uislamu wala hukusoma Uislamu. Sasa kama hujaenda kanisani bado wewe Muislamu, inafaa uende usome pale, na ni free hapa Mukuru kwa Reuben kwa msikiti. Ukisoma tu ukaijua dini yako, basi utakuwa unajua chenye unachokiabudu, kwa sababu kwanza unamjua Mwenyezi Mungu ndio umwabudu Mwenyezi Mungu. Na nielewa?
Nakuelewa.
Sasa wewe uko tayari tuende na wewe ukasome?
Nipe muda kidogo.
Oh, Sasa swali gani ambao nini hicho ulichokiona katika Ukristo kizuri ndio ukahama ukaenda katika Ukristo? Kwa sababu mimi nilikuwa Mkristo nikatoka huko.
Kilichonifanya nikahama huko katika Uislamu ni kwamba nilikuwa nakaa katikati ya watu ambao walikuwa Wakristo ambao walikuwa wananiweka vikwazo mingi sana kila pande, niko katikati yao, so nikaona wacha tu niachane naye kwanza kidogo.
Oh, so wewe ulipewa pressure.
Nilipewa pressure katikati ya watu wengi na mimi
Oh. Na hiyo ndio Wakristo tu labda wakufanyie hiyo hoja tu, kukupa pressure, kukufukuza nini, labda hiyo. Lakini pressure ni ndogo kwa sababu anayetoa riski ni Mwenyezi Mungu. Na lau ungekuwa umesoma Uislamu haungepata hiyo pressure, kwa sababu ukipata pressure unajua namna ya kujidefend na ile pressure. Hiyo ndio uzuri ya kusoma Uislamu. Unajua namna ya kujidefend na ile pressure. Napata vizuri eh? Mtu akikupa pressure, kwa mfano mimi kuna wakati mmoja nimekaa na watu wa nyumbani, wakawa nasikia wanaleta pressure, ilikuwa ni wakati wa hizi mambo ya Krismasi. Nikamwambia mbona mimi hata sina shida, mimi si ni Muislamu. Nikamwambia fanyeni hivi, mkinitolea Krismasi katika Biblia, mimi sina shida, nitaendelea kula Krismasi. Wakatafuta, wakakosa, ikabidi mchungaji apigiwe. Wakati mchungaji amepigiwa akaulizwa iko wapi hii Krismasi? Ai, mchungaji ikabidi hakuwa anajua kama ni maswali wameulizwa, akasema hiyo hakuna katika Biblia. Ai, wakaniambia hii kitu ni kweli hakuna. Unaona? Lakini kama huko unajua utapewa pressure alafu na wewe unyamaze. Unamuuliza tu swali moja katika vitabu anagoma. Unanipata vizuri? Ndio uzuri ya kusoma Uislamu kwa sababu hutapata pressure. Utajua namna ya kudefend, sawa? So wewe unafaa urudi katika Uislamu uende ukasome kwa sababu haukusoma. Sawa?
Na Uislamu lazima usome.
Na Uislamu lazima usome. Yaani elimu ni wajibu kwa kila Muislamu. Ndio asije akasema hakujua hili wala lile. Waislamu sio kama kondoo ati ukiambiwa twende mbele unaenda, twende nyuma unaenda. Hapana. Muislamu akiambiwa twende unamuuliza wapi pameandikwa twende. Nipa dalili na hoja ambazo ziko wazi. Unaona? Ndio unaona Uislamu haifurugiki. Hapana, inabaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaisoma wanajua. Ukija kuleta uzushi anakuambia wapi imeandikwa hii. Bada vizuri eh? Kwa sababu ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu amejalia na akawapatia wanadamu wawe katika Uislamu. Sio dini ambayo maulama wamekaa chini wakatengeneza, hapana. Wala kiongozi akakaa chini akatengeneza, hapana. Hii ni dini ambayo Mwenyezi Mungu ametupendelea tuwe Waislamu. Tena Mungu anasemaje 5:3 Qur'ani? Leo hii. Sikiza, yani vitu viko wazi. Yaani Uislamu ndio dini pekee yake iko wazi, haina mambo ya fiche fiche. Unanipata vizuri eh? Kama jana ulikuwa hapa, kuna kaka ananiambia Yesu ndio Mungu. Leo ukimuita hapa atakwambia Yesu ndio mwana wa Mungu. Unanipata vizuri? Yaani hakuna msimamo. Leo ukimuita atakwambia Yesu mwana wa Mungu. Kesho kutwa ukimuita atakwambia Yesu ni mwana wa nani, Adam tena. Yaani msimamo hakuna. Uislamu tukisema Muhammad ni mtume wa Mungu, full stop, hakuna kubadilisha, yeye ni mtume wa Mungu mpaka twende kaburini. Tukikwambia Mungu ni mmoja, full stop, mpaka twende kaburini, Mungu mmoja. Hakuna ati unabadilika leo kesho na Sikiza habari.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Leo nimekukamilishieni dini yenu
Yaani Mungu ametukamilishia dini yetu
na nimekutimizieni neema yangu
na Mungu ametutimizia neema yetu
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
na Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu. Sio sisi tumejipendelea, hapana. Mwenyezi Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu, na ndio sisi naye tukaipenda tukawa Waislamu, kwa sababu kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekupendelea ni kitu kizuri. Unanielewa?
nakuelewa.
So ni wewe uamue kabisa, ukitaka kuwa Muislamu ujue kuna kusoma. Lazima ujikomiti ili usome. Hata kama utasoma miezi 3 ama mwaka mmoja, lakini angalau upate zile basic. Sio unasilimu unakaa nyumbani, mimi Muislamu, kusali hujui kusali, kutawadha hujui kutawadha. Unaona? Alafu unasema Muislamu, itakuwa kuna matatizo. Lazima ujue zile basics, na ndio unaona tukaweka mradi pale ndio watu waweze kupata zile basics, sawa eh? So karibu sana katika Uislamu. Nafasi iko yako bado haijaondolewa. Sawa eh? Haya, nafasi yako iko bado. Mieli, asante sana. Wekelea swali kwa meza ya leo tuisikie.
Kuna verse moja ambayo inasemanga Jesus ya kwamba Mungu ako na one Lord ambaye ni Yesu. Hiyo verse iko wapi?
Sina habari vasi kama hiyo. Sijapata vasi kama hiyo.
Wewe labda mahali uliona uilete. Wewe si ndio umekuja kuuliza? Sasa wewe unaniuliza mambo ya Yesu Lord na mimi nasema Yesu si Mungu, Yesu binadamu. Yesu binadamu kama mimi, ila akapewa uwezo wa kuwa yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa swali yako ekelea kwa meza, ndio tumalizane mapema na mapema.
Si nilikuwa nataka nione hiyo verse yenye inasemanga Yesu ni Lord.
Basi enda kwanza ufanye research. Tafuta Biblia iko na ule kaka, fanya research.
Lakini una swali moja, una maswali mengi kwa sababu unatafuta sana hapa.
Ukiipata uilete. Wewe ukiipata ulete, usiwe na wasiwasi. Kaka akimalizana na Biblia akupatie. Umemalizana naye?
Ufanye nini?
Ukimalizana mpatie kaka naye apige research zake. Nataka mtu akija hapa amejiandaa, sitaki anaenda hivi. Haya, Muislamu eh? Mashallah.
Benson.
Benson, Muislamu Kristo.
Mkristo.
Aweka swali moja kwa meza tulisikie. Kama tutawezana nalo ndio hivyo. Tukishindwa tunakuambia tumeshindwa.
Swali yangu nauliza, kila siku mimi nikikuja, mimi naonanga kama nyinyi mnakosoa Wakristo. Na sijawahi kukutana Wakristo wakikosoa Waislamu mahali. Ni ukweli ama ni uongo?
Asante sana. Kazi yetu hatujakuja kuwakosoa Wakristo. Kazi yetu ni 3:64 Qur'ani. Tumekuja kuwaita Wakristo waje katika ukweli ya kwamba tumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Kazi yetu ni kuwaita, na tukiona wanaingia kwa shimo tunawaambia ndugu zetu msiingie kwa shimo. Because mtu mzuri ni yule anakuambia usiingie hapa kuna shimo. Lakini ukiona hypocrite anakuachilia uingie kwa shimo hali ya kuwa anajua hapa kuna shimo. So sisi tunawapenda, ndio tunawaokoa na moto wa Jahannam. Tunawaambia mahali mnapoenda mkifa katika hiyo hali mtaenda motoni. So sisi tunawapenda, ndio tunawakumbusha. Sikiza tunawaambiaje 3:64, angalia Qur'ani kazi yake.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, enyi mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Mayahudi, asanti. Yaani tunawaambia njooni katika neno ambalo liko sawa baina yetu na baina yenu.
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
Ya kwamba tusimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Au sikiza, hiyo ndio kazi yetu. Yaani tunawaita njooni katika neno ambalo liko sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hiyo ndio kitu tunawaitia. Yaani tunaitia mazuri, hatujawakosoa, tunawaitia yale mazuri na tunawakataza. Tukiona mkiabudu binadamu tunawaambia mkiabudu binadamu mtaenda motoni. Tunawaambia muabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Hiyo ndio kazi yetu tunawafanyia. Tunawaambia njooni katika kufaulu, njooni katika haki mahali Mwenyezi Mungu ameamrisha wanadamu wote wawe. Tena tunaambiwaje kuhusu hawa Wakristo 5:82 Qur'ani? Mbona Qur'ani imewazungumzia vizuri zaidi. Usione mwenzako anaingia kwa shimo ati wewe unasema mimi mtakatifu, acha yeye aingie kwa shimo apotee. Ni makosa.
Nyinyi ni marafiki zetu bwana.
Lazima umwambie rafiki yako sehemu unaingia kubaya. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Asante.
Na utawaona walio karibu na kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Angalia Qur'an inasema wale utawapata walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema wao Wakristo, na wewe ni mmoja wao unaosema wewe Mkristo. Sikiza, ni kwa sababu gani?
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo watakabari,
Hayo ni kwa sababu hawana kiburi wa Kristo.
wakijua haki kuifuata.
Mkristo akijua ukweli huwa anafuata. So kazi yetu hapa tunakuja kukuambia ukweli mahali uliko. Naona baadaye tukuachilie upotee, tunakueleza hapana, hii sio njia ya ukweli, njia ya ukweli ndio hii. Unaona, tukikuona wewe unaenda kanisani kila wakati tunakuambia Yesu hakuenda kanisani, kaenda msikitini. Yaani tunakuelekeza katika njia iliyo sawa sawa. Bwana, kazi yetu nzuri tu kwenu.
Kuna swali lingine.
Lete hiyo swali.
Swali lingine ni kutoka wewe vile umetembea Kenya hii ama dunia hii, ukiangalia crusade mingi unaona wahubiri wanahubiri mpaka wanaombea kiwete anapona, lakini umaiona Muislamu ameombea kiwete akapona akaamka akatembea? Muislamu.
Asante sana, swali nzuri sana. Hiyo kazi sisi hatufanyi. Na pili, sijaiona hata hiyo crusade wanaombea viwete wakapona. Hiyo ni viwete ya kutengenezwa. Hii serikali ya Kenya tuko na mpaka watu wako na ulemavu ambao ni wabunge. Tungeona kama huyo mbunge anayejulikana na Wakenya wote mlemavu ameenda ameombewa na mapasta akapona, tungeamini.
Sango.
Lakini kwa sababu wale viwete wao ni wa kutengeneza, ndio unaona huwezi ona wale. Hao ni watu wako kwa deal. Mtu anafanya mguu hivi, anaambiwa receive in the name, anatembea tembea hivi. Hakuna.
Wako biashara hiyo.
Hii ni vitu tunajua. Kijijini unakuja unagongwa 5,000, unaambiwa ujifanye wewe kipofu, alafu kutakuwa na crusade huko Mukuru kwa Njenga, ukuje useme mimi nimekuwa kipofu tangu nizaliwe. Unaambiwa in the name of Jesus fungua macho, unasema hey, nimeona. Wanakuuliza hii ni rangi gani ndio tujue mnaona, unasema hii ni red. Yaani wewe hujaiona, umejuaje tofauti ya red na purple wakati sisi tuko na macho tulichapwa na walimu viboko ndio tujue tofauti ya red na purple? Lakini wewe umefunguliwa macho leo leo na ukasema hii ni red, ulisomea wapi?
Uone ya kwamba ni
Hii inakuanga ni deal, tusidanganyane. Hii Kenya tunaishi, hakuna kiwete anaye nini, viwete tuko nao wa kweli na tuko nao nyumbani, na ukiwapeleka wakaponywa unaambiwa kiwete wako hana imani. Unaambiwa ako na imani ya chini. Wakristo wengi wanajua, si wanapelekanga viwete wao wa ukweli. Unaambiwa huyo kiwete wako ana imani ya chini. Roho amesema huyu kiwete ako na imani ya chini, sasa hawezi kupona. Lakini wale wengine ni watu wa dili. Kwani si tumeona wengine wamekuwa exposed. Mwingine aliambia mwanamke aweke mdomo hivi, ati aseme ati aliongea ubaya wa pasta, mdomo ikaenda kando. Kumbe wanahabari wamekuja wakatuambia ni dili ilichezwa. Mwingine anaambia watu atiweka miguu kwa maji ati tukuoshe, ati miguu inatoa damu na inatoa sindano. Kumbe sio sindano miguu inatoa, wanaweka potassium manganate. Wale watu wamesoma chemistry, anaweka potassium manganate kwa mkono hivi, alafu anapaka mafuta hapa na hapa, anaweka hiyo sindano hapa na ingine anaweka hapa. Sasa anaonyeshana mikono ina kitu hivi, kumbe sindano iko hapa na mikono iko na potassium manganate. Potassium manganate ukiweka kwa maji inakuwa red kama damu. Ni watu tu wamesoma chemistry hapo, wanajua namna ya kuinda hela.
ni kutafuta fedha.
Ni watu wanatafuta tu. Najua tuko nao wengine huku vijijini na unaelewa, na wanakuambia hapa tuwapiga dili. Hakuna mtu anayeponya mtu hapa, usidanganywe. Mahospitali mingi yamewekwa na kanisa. Ukisikia sijui St. Peter unapata wako na kanisa.
Mata,
Sasa kama wangekuwa wanaponyesha, mbona wanaweka hospitali ya kazi gani?
kina Mata Hospital zinamilikiwa na kanisa.
Wewe sijui kama uko Kenya hii wewe uone hiyo ni na ndio unaona wewe piga hesabu. Kwa nini unasikia receive in the name of Jesus watu wanaanguka chini? Usaiona tajiri akianguka?
Kwa
Manake MP tusawaona ma MP wanaenda kwa kanisa wanaombewa. Usaona MP mmoja akianguka?
hivyo unamaanisha Wakristo tuamini Waislamu, lakini Wakristo hiyo mahubiri ni ya uongo.
Mimi ndio nimekuuliza ndio utueleze. Wewe usaona mbunge mmoja umeambiwa kwa kanisa receive akaanguka? Manake tunaonanga wakienda, usaiona akianguka?
Mimi nimeona wale wamepona wengi, lakini sio mbunge.
Sijauliza hao. Oh.
Na tajiri akitolewa majini
Usaiona tajiri anatolewa majini, ukasikia huyu anaishi Runda na yeye tunamjua. Kwa mfano tunajua kama huyu Maina Wanjigi, ukasikia toka pepo toka. Lakini pepo toka, unatoka wapi? Mathare. Kwani hii shetani pia anachunguza tu maskini kwa walala hoi, ndio miujiza tu inafanyika.
kwa walala hoi.
Unajua vitu vingine ni vitu ya macho. Ni vitu ya macho. Leta swali. Hii tuko hapa kijiji tunajua ni vitu ya macho na tunajua namna kanavyopangwa na kila kitu. Hii hatuna wasiwasi, tunajuanga tu.
Lakini pale hujanijibu. Wewe umeenda mambo mingi hujanijibu jibu yangu.
Nimekuambia hiyo kazi hatufanyangi. Mtu akigonjeka kama Waislamu anapelekwa hospitali. Na nipata vizuri, anafanyiwa dua.
Kwa hivyo Mkristo,
Na Mkristo akigonjeka tunapatananga nao hospitali. Hii ingine ni kadabla, ni mchezo ya kuigiza. Kwa sababu Kenyatta ukienda Wakristo wamejaa. Kwanza hao wachungaji wanakigonjeka wanaenda hospitali. Hao wachungaji unasema wanaponyesha.
Na kila mchungaji ana daktari wake.
Na kila mchungaji ako na daktari yake, personal doctor. Sasa kwani yeye anakuwa na personal doctor? Wengine tunapatana nao mahospitali huko, wewe ukiingia na yeye anatoka. Sisi Muislamu ukigonjeka unaenda hospitali, unamuomba Mungu dua, Mungu ndio anakuponya, daktari anakutengeneza.
Allah ndio anakupa uponyaji, lakini ule daktari anakupa dawa. Kazi yake ndio hiyo. Unaumwa na kichwa, shika hii dawa na hii, alafu wewe unamuomba Mungu dua, unakunywa zile dawa kwa uwezo, Mwenyezi Mungu anakupa shifa. Sisi tunaendanga hospitali na sijui kwa nini nyinyi mwakuja hospitali wakati wachungaji wanaponyesha. Si mungeenda tu kwa wachungaji? Hospitali za kazi gani? Na serikali ya Kenya na kansa imejaa Kenya, alafu sasa hata tumepelekwa kwa kitengo inaitwa SHA kwa sababu wanajaribu kusaidia Wakenya magonjwa mengi. Wakati wachungaji wanafanya hiyo kazi, mbona tu angefanya tu mara moja hii shida yote ishe? Utauliza nafasi, nakupa nimalizane naye tu. Nakupa nafasi.
Kwa hivyo unamaanisha kanisa ya ukweli ni ya Uislamu peke yake dunia hii?
Sio mimi, Mungu ndiye anasema. Mungu anasemaje? Quran 5:385. Sio mimi, vitabu ndio vinasema. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu,
basi haitakubaliwa kwake.
Mungu anasema haitakubaliwa kwake. Sio mimi, Mungu ndo anasema. Hivi wewe dini gani wewe?
Mimi Katoliki.
Mkatoliki. Wapi katika Biblia unaambiwa ukuwe Mkatoliki?
Na mimi ni Mkatoliki, nizaliwa Katoliki.
Ndio nimeuliza tu, ulitoa wapi katika Biblia ukuwe Mkatoliki?
Hakuna ati kutoa.
Ulipata wapi katika Biblia inasema watu wakuwe Wakatoliki?
Sini, hata mimi ni Mkatoliki.
Kwanza wewe si Mkatoliki, kwa sababu Wakatoliki, usitudanganye, Wakatoliki hawaombeani mambo ya ugonjwa watu wakapona, hakuna.
Mimi ni Mkatoliki. Mimi ni
Mimi nilikuwa Mkatoliki, mbona wewe unataka kutudanganya hapa? Hizi kanisa za kiroho ndio ziko na hiyo nini? Wewe si Mkatoliki bana.
kwa nini?
Katoliki hawaombei watu, na ndio Katoliki wanaweka hospitali.
Mimi sijasema naomba, nimeuliza, nilikuuliza swali.
Kumbe uko Katoliki lakini roho yako haiko Katoliki.
Mguu mmoja huko.
Because Katoliki hawana hiyo tabia, Katoliki hawana hata hiyo receive, hawana. Mimi nimekuwa kule Katoliki. Katoliki ukiwa mgonjwa wanaka hospitali yao na kuambia nenda hapo. Na Kenya hii watu wengi wameweka hospitali ni kanisa ya Katoliki. Ukiwa mgonjwa pale kwa kanisa unaambiwa wewe chukuliwa pelekwa pale kwa hospitali, unawekwa shindano nya na masista pale. Sasa wewe unaniambia tena mnaombeana siku hizi, father wameanza kuombeana kanisani ya Katoliki.
Yaani wewe unamaanisha, umemaanisha hii Kurani Mungu ndiye aliandika Kurani.
Sijasema Mungu ndiye ameandika Qur'ani, 80:11 Qur'ani. Ndio niingie kwa maswali mengine. Ndio nikuonyeshe nani kaandika.
Sababu umesema hakuna mahali, umejua umesema hakuna mahali mtu, kanisa inafaa mtu aende akuwe Muislamu.
Umeniuliza nani kaandika?
Si umesoma vizuri, umesema hivyo?
Imesema ukuwe Muislamu.
Hakuna mahali inafaa mtu akuwe Mkristo.
Haijasema. Je, kwa Biblia
Kwa hivyo inamaanisha dunia kanisa ile inajulikana na Uislamu.
kabisa. Kwa vitabu.
Mimi nasikia kwa hii Kurani, lakini
Kwa vitabu. Je, kwa Biblia kuna mahali inasema mtu akuwe Mkristo?
iko
Nisaidie. Nikipata sihubiri hapa.
Tupe andiko.
Nipe andiko moja inasema mtu awe Mkristo kwa Biblia.
mahali kumeandikwa.
Mtu awe Mkristo.
Biblia hiyo.
Biblia kwanza sishiki kwanza Biblia.
Kumbe ushikange Biblia.
Unaogopa?
Lakini nina siogopi. Lakini makanisa zimeandikwa zile ziko. Lakini
Sijauliza makanisa, nimeuliza Ukristo, mtu awe Mkristo. Je, kuna sehemu?
umejua wewe unanichanganya. Unajaribu kunichanganya.
Sasa wewe unatakaje? Hebu tueleze venye unataka ndio niende kwa swali lingine. Because wewe umesema mimi nimekutolea andiko watu wawe Waislamu, nimekupa. Sasa wewe kabisa ndio nimekuonyesha.
Wawe Waislamu, waachane na hizi timu zingine.
Sasa wewe ukaniambia Ukristo inafaa, nikakuuliza wapi unaambiwa ukuwe Mkristo, hujanipatia saa hiyo. Unaniambia nakuchanganya. Sasa nimekuchanganya na nini?
Wacha nikuulize.
Tunaelimishana ndio nijue. Ukaniambia nyinyi mnafanyiwa miujiza mkigonjeka, pasta wanawaponya. Mimi nikashangaa kwa sababu hii Kenya mahospitali mingi imewekwa ni Wakristo. Enda Mata, enda wapi, ni hospitali za kanisa na wagonjwa wengi wako huko ni watu wa kanisa.
Haya, wacha niulize swali ya mwisho.
Ukaniuliza nyinyi Waislamu mkigonjeka mnafanya nini?
Wacha niulize swali ya
Nikakwambia sisi tunaenda hospitali na tunaomba Mungu atuponye. Na serikali ya Kenya ikikupata wewe ni mgonjwa na uende hospitali unafungwa. Kuna watu walikuwa wanajiita Kavonokia, hawakuwa wanaenda hospitali. Serikali iliambia kila chifu, ukipata mtu aina hiyo weka ndani. Serikali ya Kenya, sio mimi. So serikali sasa jua hapa hamna miujiza, kwa sababu ingejua haingewaweka ndani.
Wanajua
Walikuwa wanaitwa kavonokia. Serikali na intelligence yake ilisema ukipata mtu mgonjwa, ati wewe unagonjeka TB, ati unaenda kuwekelewa mikono ati receive, hakuna. TB iko na dozi yake. Wewe unaenda hospitali unapewa dozi yake, ukimaliza unakuwa unapona. Tuacheni kudanganya danganya watu hivi. Malaria iko na dozi yake, ukienda unapigwa shindano zake unamalizana nayo. Yaani wewe unapata infection alafu unaambiwa ati kaa tukuombee infection itoke. Nani alikuambia? Kuna dawa ya infection, antibiotic. Hey!
Acha niulize swali ya mwisho.
Lete hiyo.
Swali ya mwisho nauliza, kutoka uanze kupeana neno la hii, kwani mahubiri ya hii ya Uislamu hapa, hawa Wakristo hawa wote ni wangapi hao wafuasi wako wale ulichukua kutoa wale walikufata wakaona kweli hii kanisa ya Uislamu ni ya ukweli, wale ulinyakua kutoka kwa hawa Wakristo ni wangapi?
Ni wachache, kwa sababu Yesu alipokuja alikubaliwa pia na wachache, hakukubaliwa na wengi. So wengi sio kumaanisha umefaulu.
Hawa wachache ndio nataka kuona, wale wachache.
Wale wachache wako wengi sana, sio lazima uone ati ndio huyu ndio huyu ndio, wako wengi wale wamekubali, ni wachache. Na katika Uislamu hakuna kulazimishana. Kazi yetu ni kueleza mtu ukweli mahali iko, choice ni yake ya kujiwekea choice. Na Mungu ameumba paradise na ameumba motoni. So kuna watu wa motoni, kuna watu wa paradise. So ni wewe unajitakia mahali utakapoenda. Sisi hatukulazimishi, kazi yetu ni kukueleza. Wala sisi hatufanyi kampeni tujaze watu katika msikiti, hapana. Kwa sababu hatuhitaji sadaka ya mtu, wala huna faida ukiingia katika msikiti kwangu mimi. Faida yako ni kwa ajili ya nafsi yako. Wewe ndio unaiokoa nafsi yako na moto wa jehanamu. Kazi yangu niliyopewa na Qur'ani ni kufikisha. Mambo ya kusilimu ni hidaya inatoka kwa Mungu, na mimi nisafikishia watu. Wakienda mbele ya Mungu watasema ni kweli tulisikia lakini hatukufuata. Pata vizuri. Na ndio unaona manabii walipokuwa nao wakija, walikuwa kazi yao wanafikishia watu. Wakikubali ni sawa, wakikataa shauri yao. Hatuna kulazimisha mtu.
Kwa hivyo hakuna mfuasi ulichukua hapa.
Wafuasi wengi sana. Hata hao wengine Waislamu tu wamekaa kaa tu. Haya, naitwa Salim, wewe?
Oyomba.
Oyomba. Asante sana. Wekelea swali kwa meza. Kwanza nimalize hapa, hatuko ati kutafuta wafuasi. Na ndio mtu akisilimu namwambia aende msikiti ambao iko karibu, lakini masomo akitaka wepesi namwambia mahali atayapata. Ehe, weka swali kwa meza.
Swali langu ni hivi, hata kama kwanza sio swali ningeuliza leo ndugu yangu ambaye ametoka hapa, angetumia namna gani? Because tunaambia imani yetu iko chini. Tungefanya namna gani imani ikuwe juu? Jambo la kwanza tungejua namna hiyo. Swali langu, hii mambo ya Holy Spirit ni jambo la ukweli ama ni dhana tu?
Holy Spirit ni jambo la ukweli, lakini Roho Mtakatifu ni mmoja peke yake. 16:102 Qur'an, anaitwa Malaika Jibril. Lakini hii ingine unasikianga ati roho anaangusha, hiyo ni story. Na ndio unaona Yesu maisha yake hajaiangusha mtu.
Roho wa kuangusha na washindi.
Hii ni mambo ya nini, mambo ingine tukianza kuyafambua yako na siri mingi sana.
Shetani ndio huwa anaangusha.
Ni ushirikina inatumika hiyo. Lakini Roho Mtakatifu yuko na ni mmoja. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema Roho Takatifu yani Jibril ameiteremsha kutoka kwa Mola wako kwa haki.
Sikiza, Roho Mtakatifu ni Malaika Jibril, ndio alikuwa akitumwa kwa manabii kuleta revelation. Huyo ndio tunamtambua kama Roho Takatifu, anaitwa Jibril na ni mfanyikazi ya Mungu. Hawako sawa na Mungu, yeye ni mfanyikazi ya Mungu, ni kuumbwa aliumbwa. Yeah.
Na huyu Jibril ametumwa na Mungu.
Yeah. Ni malaika wa Mungu, anatumangwa na Mungu kuleta ujumbe
Unasema namna hiyo. Malaika wa Mungu. Malaika wa Mungu anatumwa na Mungu kuleta ujumbe.
kabisa.
Ni wakati gani inataka aende kwa watu? Because ni mshangao kuona Mackenzie anapatia watu negative dose, watu wanakufa. Huyu Jibril alikuwa wapi? Mbona hakujitokeza kwa hao watu?
Asante sana. Hawa watu wanaokuja zama hizi sio manabii, hapana. Hawa ni watu na njaa zao, mtu anaanza kutafuta riziki ya kushibisha tumbo yake. Hawa si manabii. Nabii alikuwa na qualification zake. Nabii yoyote hakuenda shule. Ukiona mtu amesoma ABCD, huyo hawezi kuwa nabii, tapeli. Nabii hakuenda shule, lakini alikuwa ni mwalimu wa walimu, kwa sababu manabii walikuwa wanafunzwa na huyu malaika Jibril. Kwa nini hawakuenda shule? Lau wangeenda shule kisha wakaongea, yule mwalimu wao angesema hii ni elimu niliyowafunza. Na ndio unaona nabii haendi shule kusoma, lakini msomi yoyote hawezi kusimama mbele ya nabii, kwa sababu nabii analetewa ufunuo, anajua elimu zote nabii.
Sijui kama unanipata. Lakini hawa wa Kenya ni watu wamegraduate hapa university. Na ndio nikakupa mfano kama huyu anatumia potassium manganate, ni mtu amesoma chemistry ya form 2, form 3. Sasa alipojua hii inabadilikanga hivi, akajua hii ni dili ya kuchezea. So hawa ni watu wamechukua tu kadili kadogo wakageuza, lakini manabii tofauti hawaendi shule. So Mungu anawaacha watu wanafuata tamaa zao na ujinga wao. Kwa nini? Mungu ameleta vitabu na akaleta nabii wa mwisho ambayo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mungu amekuambia usome, Mungu hapendi wajinga. So wewe ukiambiwa na mtu, kwa mfano kuna huyo umetaja, sitaki kumtaja sana.
Taja tu, ni kitu iko.
Nimeona unajua anaweza nienda kunistaki na defamation.
Sio kitu ya kuficha, ni kitu iko.
Ndio nakwambia katika mahubiri yake nyingine nimesikia ya kijinga.
Kila mtu anajua.
Ati wewe ulikuwa na msichana ukaoa kwa mfano, alafu mkakosana na huyo bibi yako, mimi nikaja nikaoa huyo bibi yako, tukaendelea na yeye na maisha, na wewe ukaoa bibi mwingine, yeye anasema huyu sio bibi yako, unafaa ufukuze huyu ukujie huyo wa kwangu.
Yes. Ndio. Niregeshe yule.
Hiyo ni mafundisho ya kishetani, na amefanya ndoa nyingi za watu zivunjike na mafundisho kama hayo, na serikali ndio inafaa kuchunguza kama hayo, na ndio unaona serikali ya Kenya ilikuwa inaleta sheria ya kuregulate hayo makanisa. Sio mimi, serikali yenyewe ilikuwa imeweka mikakati, kwa sababu serikali wako na intelligence, wasajua hawa watu wanapoteza watu. Wewe unawezaje chukua watu ukawaambia wafunge waende wakufe wakaenda wakamuone Yesu, alafu naye mjinga unafunga ati ukufe ukamuone Yesu? Wewe kwanza serikali inafaa kwanza ikufunge mpaka ukufie kwa jela basi. Because Mungu hapendi wajinga. Wewe mtu akikwambia ufunge ukufe ukamuone Yesu, wewe unafaa umwambie hebu wewe kwanza funga kwanza, wewe ukufe, wewe utangulie kumuona, sisi tunakuja nyuma. Hala, tumieni akili mambo ingine. Mtu anakuambia ati nipatie, ati pesa is an evil thing. Money is evil. Money ndio inaleta evil katika dunia. Lakini akimaliza hiyo anakuambia tuleteni sadaka, Mungu atawabariki.
Sadaka.
So ikija kwake hiyo money sio hivyo, lakini wewe ukiwa nayo ndio hivyo. Wewe uone ni psychology anakuchezea.
Wakristo wengi wanaamini ya kwamba ukiwa ni tajiri wewe ni Freemason, unaingia wewe ni shetani.
Ati huwezi ingia ufalme wa Mungu. Ndio unaona hata ukiwa na pesa unaitwa Freemason. Hii ni ujinga imekulishwa watu. Na ndio unaona yeye anakuambia money is evil, alafu yeye anakuambia toa sadaka, lete hiyo pesa kwangu. So kwake ikifika haikui hivyo. Sasa ni nyinyi mtumie akili ya farata akirun, lazima mtumie akili. Sio mnadanganywa danganywa hivi.
Haya, swali lingine.
Alafu hii madhabahu huanga mnaambiwa sijui mharibu madhabahu, sijui nani alijenganga hii madhabahu. Na mwenye alijenga si angechukua nyundo tu aende aharibu yeye mwenyewe. Sasa wewe alafu madhabahu yenyewe ati unaharibu na pesa. Hivi nyinyi hata mambo mengine hamwezi fikiria. Madhabahu gani namba? Na watu wanaibiwa hivi hivi tu, hela zinaenda tu bure. Ati tuharibu madhabahu na 5,000 ya kuharibu madhabahu. 5,000 wewe enda chukua, nunulia mke wako mbuzi, mkule mbuzi nyumbani. Hey!
Conmanship.
Tena in the high level, imekuwa in a high level.
Haya, swali langu la mwisho. Jana kama kuna mtu yote hapa alisikiza habari ya Radio Citizen jana, kulikuwa na kisanga kule sehemu za Nabaholo.
Aha. Weka sauti juu kidogo.
Nasema hivi, jana kama ulisikiza Radio Citizen asubuhi, ama sijui kama ilirudiwa, lakini jana nilisikiza asubuhi, kulikuwa na kisanga kule sehemu za Nabaholo kule Kakamega.
Aha. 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 Aha.
Kulikuwa na kijana mmoja ambaye aliita wachungaji kwa nyumba yake, waombaji hawa, na katika baada ya kuomba ikawa sijui walimpatia wrong information.
Aha.
The following day akaenda kaua mama mwingine kwa shamba. So kisingizio kwamba chief alisema kuna uwezekano kwamba wale wachungaji ama wale waombaji walimwambia huyu ndiye anaharibu maisha yake. So katika hawa watu nani mwenye makosa? Hawa watu.
Hawa wachungaji ndio wanafaa kushikwa, lakini pia huyu mwenye kwenda kuuana hana akili, anafaa ashikwe, atiwe akili na serikali. Na hiyo inatokea, mchungaji anakuja ati kukuombea, anakuambia, wengine wanakuambia mpaka mamako ati ndio amekuroga. Subhanallah. Si ati nimesikia, mimi nimeona na hii macho. Unaambiwa ati wewe maisha yako iwezi kwenda vizuri, mamako ndio anakuroga. Hivi mamako akupanguze kinyesi ukiwa mtoto mdogo, akutoe mkojo, alafu ukuwe mtu mzima mamako aende akakuroge wewe, si angekuua ukiwa mtoto? Hii inaitangwa brainwashing. Yaani anakubrainwash wewe, unachukia mpaka mamako mzazi unampenda yeye sasa.
Mchungaji
Ndio urudi pande yake ndio aweze kukukamua.
akukamue vizuri.
Akukamue sasa vizuri, kwa sababu asacheza na psychology yako. Kwa mfano kuna mama moja, kuna mchungaji mwingine, sijui ni mchungaji anajitanga nabii, ako na ndevu ziko mpaka hapa.
Wewe kutaja utafungwa na defamation hapa Kenya ni mbaya. Aliambia mama mwingine, oh sijui nini, akapamba mama akapewa ploti mbili. Hapa moja ilikuwa Parklands ploti na ingine sijui ilikuwa sehemu gani. Watoto wa ule mama kumbe wako US. Waliposikia mama amepeana ploti kwa mchungaji, wakaja Kenya mbio mbio. Wakati walileta fujo, mchungaji akajua hapa kitalipuka. Wanahabari wakijazwa hapa, ministry yangu itaanguka. Akachukua zile title akarudishia wale watoto ili afunike ile ngori. Lakini alikuwa amemkosanisha ule mama mpaka na watoto wake ili aweze kumpora. Kisa mzuri ni hiyo ya Shakahola. Dada alikuwa anafanya kazi hapa airport. Mmoja katika hao watu wa Shakahola alienda akausha shamba yake kulingana na ripoti ilikuwa inatolewa na wanahabari, akausha ploti yake, akapeleka pesa huko, mwisho alipatikana huko amekufia huko. Kwa nini? Amebrainwashiwa pole pole. Mungu hapendi wajinga, hapana. Na ndio unaona katika Uislamu ukiingia lazima usome ili usibebe ujinga. Kwa sababu kitu kibaya ni kufuata imani bila kuijua.
Na katika Uislamu hata kama ni kiongozi lazima umuulize maswali
kabisa. Hakuna ati kiongozi ati wewe unauliza nani. Alafu hakuna kuitana baba katika Uislamu. Ati wewe unaona mchungaji ati tunaona shehe unamuita baba. Baba ni babako aliyekuzaa bana. Naona wengine ati wanaona mchungaji anamuita baba, papa, dadi. Wewe utahitaji mtu mwingine dadi bana?
Ni kosa.
Hii ni brainwashing kubwa sana watu wamefanyiwa, lakini ndio hivyo. Leta swali lingine. Maana maswali naona mengi sana. Mimi huanga nawaambia ile kitu iliyo kweli ambayo hutaambiwa. Kwa nini? Kwa sababu sihitaji sadaka kutoka kwa mfuko yako. Na nakwambianga ukitaka baraka kubwa, pelekea wazazi wako. Kama unataka baraka kubwa, wazazi ndio wako na baraka kubwa. Nenda nunulia mamako nguo kama yuko hai, babako nguo kama yuko hai, mjengee nyumba kama una uwezo. Hao ndio wako na baraka kubwa sana kwako wewe mtoto wao. Wakinyanyua mikono hivi wakuombee dua wewe mtoto wao, Mungu atakubariki. Lakini mamako analala njaa, mchungaji unamnunulia nyama, boss, utahangaika mpaka uingie kaburini wewe. Utahangaika mpaka uingie kaburini. Wazazi wana baraka kubwa mno. Watu wengi hawajui. Sisi tusafunzwa katika Uislamu. Tena tunaambiwa pepo iko chini ya wazazi wetu. Sio kwamba ati iko pale chini imewekwa hivi, hapana. Ni watendee wazazi wema ambao unaweza. Nao wazazi wao ni watu wa kushukuru. Washukuru Mungu alafu wakuombee dua, wewe unaingia paradise.
Swali langu la mwisho, ningependa kuuliza hivi. Je, nimeona watu wengi hawa kwa Kristo wanasema ameponesha, mtu alikuwa mgonjwa, lakini mwenye amepona akienda katika ile test inakuwa tena ni shida, inakuwa na mvurutano hapo. Kwa nini tena mambo kama yanatokea? Because nimemwombea huyu alikuwa na ukimwi, lakini sitaki aende test akapimwa tukajua ako na negative. Sasa hapo inaenda namna gani?
Hii nawafunza, tunawaambia kila siku, hii ni kadabla dabla. Alitokea mmoja alikuwa Kawangware kama sikosei, akaja akasema anaponya ukimwi.
Yes.
Ambao vijana wake wawili sasa ni mapasta pia wanasema wanaponya kila ugonjwa mpaka kansa. Alipokuwa hivyo anachukua hospitali individual, hiyo hospitali anatuma watu pale akiwaombea, wakipimwa wanaambiwa hawana ukimwi, wakatupa dawa wakawa wanakufa kukufa. Alipojua serikali imegundua inaanza kumfuata, akafunga kanisa akahama. Wewe ukipatwa na ukimwi nenda kunywa dawa, ziko ARV ziko, na utaambiwa na daktari namna ya kutumia, na ufanye mazoezi na ukule vizuri, na uache mambo hii ya zinaa, ndio inaleta sana haya magonjwa. Lakini lau yatakupata kwa njia nyingine, wewe usistuke, Mungu ndo anajua kitakacho kuondoa duniani. Nenda hospitali kunywa ARV, alafu endelea kumuomba Mungu wako, na wewe fanya shughuli zako. Wacha kukimbia tu, unaponyeshwa na nani? Na hata wengine wenyewe hao wanaponyeshana ni wagonjwa. Vitu vingine, wengine wa sukari inawasumbua nini? Vitu vingine ndio hivyo, lakini Hiyo haiko.
kwa hivyo ni mambo haiko.
Wala wizara ya Kenya haijawahi toa, idara ya afya ya Kenya ikasema kuna mtu ameponywa sijui nini, hamna.
Wizara ya afya.
Hiyo wizara ya afya haijawahi toa, hakuna.
Asante, sina swali.
Karibu sana. Karibu sana katika Uislamu. Biblia nadhani ya kwetu eh. Asante.
Kwanza nimekasirika.
Ngoja kwanza.
Sababu nasema Wakristo wanafuata dini kwa sababu ya pasta.
Ngoja
Hiyo ni uongo.
Yesu anasema tumfuate yeye ni Mkristo.
Tuseme
Yesu anasema tumfuate yeye ni Mkristo.
4:19.
4:19. Mahali Yesu anasema yeye ni Mkristo tumfuate. Matthew 4:19.
Yesu anasema tumfuate kwa sababu yeye ni Mkristo.
Ikisema hivyo sihubiri hapa.
Usisema ati yeye ni Mkristo ati tumfuate. Hata Allah sio Muislamu lakini mnamfuata, ama ni uongo?
Sasa sasa kazi swali ya huyu ni gani?
Allah si Muislamu lakini mnamfuata. Anasema tumfuate.
Mwache. Ni sawa muelewa haya sawa. Mwache. Wanakuita nani?
Naitwa Philip.
Unaitwa Philip, asante sana. Hii nazo hii area watu wengine sijui nini. Haya Philip, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Haya, weka swali yako. Juzi uliniambia utakuja mapema. Masaa yako naona unakujanga reti reti tu. Haya, leta swali yako. Nataka leo tuende pole pole ndio nikuelewe tatizo yako gani. Haya, weka swali yako.
Sasa niliwacha nikiwa naelezea kuhusu Yesu Kristo.
Sio kuelezea swali yako gani haswa uko nayo.
Swali yangu.
Wachana naye.
Haya, sasa ya leo sasa
hiyo unauliza.
Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni mwana wa Adamu. Kweli au rongo?
Ndio swali yako hiyo.
Swali yangu ni Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
O, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Swali si tatizo, maanake kuna mwingine hapa jana alituambia Yesu ndio Mungu sio mwana. Unaona, ni Mkristo mwingine na yuko pale amejishika. So wewe umekuja kumkosoa, umefanya vizuri. Unaona, unajua imani yenu inatufurahisha. Jana hapa tumemaliza na fujo. Anasema Yesu ndio Mungu sio mwana, lakini wewe leo umesema ni mwana wa Mungu. Asante sana. Sisi katika imani yetu tunajua hivi, Qur'ani 112 anza 1. Tunajua Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, maanake hana mtoto, ana viumbe. Sikiza habari.
112:1 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sisi tunajua Mwenyezi Mungu ni mmoja peke yake.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea. Hakuzaa, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hiyo ni imani yetu Waislamu. Mungu wetu ambaye tunayemwabudu si mzazi, ni muumbaji. 42 49 Qur'ani.
Wala hana anayefanana naye hata mmoja.
42 49 Qur'ani. Mungu wetu muumbaji ndiye ameumba kila kitu, sio baadhi yake kavizaa. Mungu wetu muumbaji ndiye ameumba kila kitu.
Mungu akizazi watoto wake watakuwa wengi kuliko wetu.
42 49.
Inasema hivi. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu. Anaumba apendavyo.
So Mungu wetu anaumba apendavyo. Akitaka mama apate mtoto bila mwanaume anampa, kwa sababu Mungu wetu ana uwezo wa kuumba apendavyo. Lakini Mungu wetu hakuji kuzaa na viumbe vyake. Hapana, Mungu wetu ni muumbaji wa kila kitu. Pata vizuri eh? Huyo ndio Mungu tunayemwabudu sisi. So hana mtoto Mungu wetu.
Na sasa kuna jinsi alivyopea watu hiyo viumbe vyake kipawa ambayo wengine wanaweza fuata hizo viumbe.
Kufuata aje viumbe yani? Hebu fafanua vizuri nikupate.
Tuseme kama sisi wote ni viumbe vyake. Hebu kwanza nisomee Zaburi 82 6.
Zaburi 82:6. Mambo ni ya Zaburi. Haya.
82:6.
Zaburi. Huko Yesu yuko kweli?
Zaburi 82:6. Acha tumsikie vizuri maana nataka nipate nini pointi zake gani.
Kuna Zaburi ni Daudi.
Tunakuja pale pale.
82:6.
82:6 inasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia.
Hiyo ni Mwenyezi Mungu anasema, si ndio?
Ndio utuelezee. Unajua usisome haya ukaiacha ikiwa hanging.
Mungu anasema nyinyi wote nimewaita miungu.
Hapo ndio sasa point iko.
Hapo ndio.
So wewe Mkristo, wewe ni Mungu wewe.
Ni Biblia imeandika.
Ndio nauliza ili watu waelewe. Wewe ni Mungu tunayeongea naye hapa Rubeni.
Sasa mimi ni Mungu mdogo, si Biblia inasema hivyo? Hata wewe.
So angalia, unajua nataka tuende pole pole ndio Wakristo muje mkifahamu. Tulia kwanza, usiende kwa hao. You are discussing with me. Angalia, usidivert kwa hao. So Wakristo wajue hapa Reuben tuna Mungu mdogo.
Hata wewe ni Mungu.
Mimi sio Mungu, mimi ni kiumbe. Tulia, tulia, nataka tuende. Na ndio nataka nipate tatizo yako gani? Alimwache huyu mzuri hana tatizo. Nataka niende naye pole pole. Nataka Wakristo waelewe kuwa hapa katika Reuben wako na Mungu mdogo.
Ambaye ni binadamu,
Ambaye ni wewe, umetoka kazi kibarua na ni Mungu mdogo.
Tena Mungu Mwafrika
Na wewe Tena Mungu Mwafrika Ai, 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 ai.
Kabisa. kabisa.
Hii ni kufuru ya hali ya juu sana. Tulia sasa. Nataka nikuonyeshe. Nataka nikuonyeshe. Sasa sisi Waislamu tumekatazwa tusiwahi jiita miungu. Sikiza Qur'ani 3:64 Qur'ani. Hii tumekatazwa sisi. So sisi Waislamu ni viumbe and we are slave of God. Sisi sio miungu wala sisi sio watoto wa Mungu. Sisi ni viumbe wa Mungu. Lakini huyu amesema yeye ni Mungu ambaye Mwafrika yuko hapa Kenya. Mwache Ali, mwache Ali. Ali, niache ni dili na huyu kaka, hana tatizo. Hata Wakristo wakitoka hapa baada ya kushinda basi wakiomba Mungu, si wanakuomba tu wewe Mungu mdogo utamaliza.
Tarudi kwa swali yetu.
Haya, wacha nimalize kwanza. Sisi tumekatazwa kujiita miungu.
Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Unajua mimi sioni tatizo. Kuna mwingine hata ametokea hapa Western amesema yeye ni Yesu. Na wewe uko hapa Ruben umesema yeye ndio Mungu. Sasa tatizo iko wapi? Unajua nyinyi mnaweza jiita chochote. Hata mwingine anajiita Jehova Wanyonyi. Rudia Qur'ani.
Kwa hivyo hatushangae na Waafrika.
Tunarudi kwa swali yetu.
Sema enyi watu mliopewa na kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njoni katika neno la sawa baina yetu na baina yenu.
Kumbe yule akiniambia Mungu ni Yesu ni huyu hapa. Sikiza habari.
Ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu.
Tusimwabudu yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Teremka.
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Sisi Waislamu tunaambiwa tunaambiwa wala baadhi yetu sisi Waislamu, sisi binadamu
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu.
Sasa sisi tumekatazwa kufanya binadamu kuwa miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Alafu wewe umekuja umejitangaza wewe ni Mungu mdogo ambaye uko Mukuru kwa Ruben. Hii ni Qur'ani. Qur'ani
Zaburi, mimi nasema Zaburi yangu imesema.
Sema wewe ni Mungu.
Hebu rudia kusoma.
Mwache Ali.
Rudia kusoma Zaburi
Ali, huyu nataka niende naye pole pole. Sina tatizo naye.
Wewe umeruka kwa Qur'ani, mimi nasoma Biblia
kabisa. So wewe katika Biblia wewe umeambiwa wewe ni Mungu, si ndio?
Iko hivyo. Wewe ni miungu mdogo.
So wewe ni kamungu kadogo.
Tunakuja kwa swali yangu.
Tunaenda wala sina tatizo. Sijarukaruka, nimekueleza. Sisi Waislamu tumekatazwa kujiita Mungu kwa sababu wewe ulisema wewe ni Mungu, hata mimi ni Mungu. Mimi nikakwambia hiyo ni kufuru kwangu. Mimi sio Mungu, mimi ni kiumbe cha Mungu. Na Qur'ani imenikataza kujiita Mungu kwa sababu mimi ni kiumbe. Ningelikuwa Mungu bana ningetembea na hii sandals.
Naye Biblia yangu naye inasema mimi ni miungu mdogo.
So
tunakuja hivi, tunakuja kwa laini channel ya Yesu Kristo kama mfano wa Mwenyezi Mungu alivyomtumia Yesu Kristo, ndio tulikuwa tunakujia hapa.
Ndio tunakuja, sina shida. Lakini nisajua kama wewe ni Mungu na Yesu unasema ni mwana wa Mungu.
Acha kudivert attention. Ati mimi sikia, mimi nimesema usome Zaburi 82:6 peke yake, na usome na nguvu watu wasikie. Inasema vipi?
Wewe unasema wewe ni Mungu.
Wewe soma venye mimi, wewe soma venye nasema.
Ali, msomee tu pole pole.
soma Soma tu watu wasikie vizuri tu.
Mungu mdogo yuko hapa.
Nyamaza. So nyamaza.
Mimi nimesema.
Nani anasema?
Ni nani, ni Mungu ama ni binadamu? Hatujui.
Okay, sawa, endelea.
Mimi nimesema ninyi miungu
Sasa
na wana wa aliye juu nyote pia.
Sasa wapi mimi natokea wapi kama Mungu? Biblia ndio inatuambia mimi nimesema.
Wala sina tatizo, sina tatizo mimi. So Biblia yako na ndio nikakuuliza mimi hata I'm a humble man. Nimekuambia hivi. So wewe wakati huu niko na sasa naguza Mungu mdogo.
Unaguza Mungu mdogo?
Oh, so hii ni Mungu mdogo.
Sikia. Kila mtu, kila kiumbe.
Mimi sio Mungu, mimi niondoe hapo. Injika swali lingine.
Okay. Okay. Yesu, nifungulie Mathayo 28:14.
Mungu mweusi anasoma Mathayo
28:14.
Unajua hapo shida yenu inatokea.
Subhanallah. Haya. Msomee tu, hana shida.
Pole pole.
Hakuna shida.
Aulize swali. Manake sikuwa nadhani leo nitapatana na Mungu mdogo katika hapa Mukuru kwa Ruben.
Swali iko hapo. Niko hapa na wewe.
Alafu nakulanga githeri.
Lazima.
Mungu anakula githeri.
Anakula kama kawaida.
Na omena unakula.
Na si hata wewe.
Subhanallah. Msomee tu juu ya time.
Endelea.
Subhanallah.
Subhanallah. Unaambiwa katika kufuru kubwa ni binadamu kutaka kujifanya kuwa pamoja na Mungu.
Shida ni moja.
Msomee tu.
Mna challenge the word ya
Na neno hili likisikilikana kwa liwali, si umesiamia Mathayo
Unasoma Mathayo
28
28:14.
Anza 11.
11.
Ukiteremka.
Na wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba.
Endelea.
Sisi tulipokuwa tumelala. Imeisha.
Endelea, endelea.
Mpaka 14 eh?
Endelea mpaka 16 nitakwambia.
Na neno hili likisikilikana kuwa liwali, si tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Enda 16.
Mpaka 16 eh?
16, 17 ukienda.
Wewe ni Mungu na Yesu ameuawa.
Endelea.
Pole sana. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka milima ule aliyowaagiza Yesu. Na walipomuona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sisi wafuasi wa Yesu Kristo sasa. Yesu wetu alipewa mamlaka. Hapo ndo mali tunamtegemea Yesu Kristo kulingana na neno lake.
Swali yako ni gani? Na nini? Na gojea swali yako uitengeneze. Swali yako ni gani? Kwa sababu ukiniambia Yesu alipewa mamlaka ni kumaanisha yeye sio mwenye mamlaka, kwa sababu kitu unachopewa ni kumaanisha sio chako, kinaweza chukuliwa wakati wote.
Swali yangu ni
Na ndio unaona hata hapa Kenya tuna watu tunawapa mamlaka, akimaliza miaka 5 tunawanyang'anya kwa sababu ni kitu aliopewa. Lakini Mungu tunayemwabudu hajapewa mamlaka na yeyote, mamlaka yote ni yake.
lakini na alimpatia Yesu Kristo mamlaka Mungu.
Sasa swali yako ni gani? Nani? Si imeandikwa hapa amepewa mamlaka.
Imeandikwa.
Tatizo yako ni gani?
Swali ni huyu ni mwana wa Mungu. Kama si mwana wa Mungu, mbona Mwenyezi Mungu alimpea mamlaka?
Sasa ukiniuliza, ukisema ni mwana wa Mungu, ungenipatia vipi Mungu alizaa huyu mtoto?
Sasa
Kwa sababu angalia, tunataka tupate chane. Mimi namuita mtoto wa Mariamu kwa sababu Mariamu alimbeba kwa tumbo. Mariamu alipombeba kwa tumbo akamzaa. Akizaa kile kitendo ndo anaitwa mwana wa fulani. Mimi naitwa baba wa mtoto wangu kwa sababu nililala na mamake tukamzaa. Sawa eh? So ndo naitwa babake. Na akiniona anasema huyu babangu. Kwa nini? Mimi nimemzaa. Ukiangalia DNA yangu inakulana na DNA yake. Sawa? Zile DNA, kwa sababu kuna 23 chromosome ya baba na mama 23 chromosome, wale wamesoma biology. Ikichanganya ndio mtoto anatoka, mi nikapatikana pale. Sasa wewe unaponiambia Yesu ni mtoto ya Mungu, ungeniambia alimzaa vipi? Kwa sababu mimi najua Yesu ni kiumbe cha Mungu. Ukiniuliza alimuumba vipi, nitakuonyesha namna alivyomuumba, kwa sababu Mungu anaumba anavyopenda, nitakuonyesha. Lakini wewe ukiniambia Yesu mtoto wa Mungu, mimi niko na explanation ya kukwambia ni mtoto wa Mariamu, kwa sababu Mariamu alimbeba kwa tumbo akamzaa. Sasa wewe ukinikuja hapo ukaniambia Yesu mtoto wa Mungu, hebu explain vizuri ndio nikuelewe.
Sasa sisi katika kitabu cha Yohana inatuambia ya kwamba Mungu alitumia kiumbe hicho kama mfano, alitumia kama mfano. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye alikuja jinsi ya Yesu Kristo. Unanipata?
Oh, so Yesu si mtoto wa Mungu, ni Mungu mwenyewe alikuja.
Hiyo maneno ya Mariamu na nini ni kama venye unaamini, si ni kama Wakristo.
Ndio nataka u-explain ili hao Wakristo wote wapate. Tunataka point, elimu. Wewe unatuambia kumbe Yesu si mtoto wa Mungu, ni Mungu alikuja.
Ni mtoto wa Mungu, Mungu alitumia yeye.
Sasa alimzaa namna gani? Ndio nataka nipate hiyo.
Mungu hazai. Hii kitu namna hii.
Oh, so Mungu hazai.
Unajua ile reasoning nataka utoe.
Sasa
Hiyo reasoning.
usiende mbali, unajua nataka tuende pole pole kabisa, kwa sababu sisi ni nani?
Reasoning ya humanity. Unajua tuna think as a human. We are human. We are human.
Lazima tu think kama nani?
Sikia. We are human in spirit.
Tulia dakika moja hapo.
We are human in spirit.
Tulia dakika moja tu. Haya, tulia dakika moja tu. Nataka ili watu wote wapate elimu. 5:9 kitabu cha Mathayo. Tunaenda pole pole, tusiwe
Mambo ya Mathayo 5:9
Ni pole
tunaenda mbio,
inasema
pole, ni pole pole.
tunafunika watu. We kwanza umejibu vizuri, Mungu hazai, na ndio msimamo wangu.
Sasa lakini
Mungu hazai, anaumba. So mimi na wewe tuko na msimamo ngapi?
haina shida.
Moja. Unaona sasa wewe Muislamu kimoyo, lakini kimwili Mkristo. Sikiza habari 5:9.
Hamna fungua.
Heri wapatanishi. Heri wapatanishi,
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Asante. Biblia inaenda ikisema heri wapatanishi, kwa sababu hawa wapatanishi wataitwa nani?
Wana wa Mungu.
Hebu niambie, wanakuwa wana wa Mungu kwa nini hawa?
Na ni wapatanishi tu.
Wametumika kwa kupatanisha. Ndio maana wanaitwa
Oh, so Biblia ukifanya kitendo kizuri, walitumia terminology, mtu akifanya kitendo kizuri anaitwa mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
But for the real sense sio mtoto wa Mungu kwa sababu hajazaliwa na nani?
Kwa hivyo unajaribu kumaanisha sisi wote si wana wa, si
Sisi ni viumbe vya Mungu.
ni viumbe.
Ni viumbe. 44:24 Isaya.
Shida, hatuwezi jiita wana wa Mungu.
44:24 Isaya.
Hatuwezi jiita wana wa Mungu.
Wewe huwezi jiita mwana wa Mungu.
Hakuna
Mimi nafaa kujiita kiumbe cha Mungu, nijiite mtoto wa babangu na mamangu. Kitambulisho yangu nikikutolea saa hii kimeandikwa Salim Ngugi Wanyoike. Wanyoike ni surname babangu.
baba yake.
So babangu si Mungu, ni Wanyoike.
Kuna kitu moja hapa.
Ala, na wewe yako nikitafuta
Kuna
Isaya inamaliza
sikiza, ndakupa nafasi.
haina shida. Nipe nafasi.
Isaya inamaliza story. Story yako yote inamaliza.
Lau wewe ungekuwa mtoto wa Mungu ungeandika Otieno Odhiambo Mungu.
Fungua. Haina shida. Kuna venye tuna reason to tuna reason kama human.
Kabisa, kwa sababu sisi ni human.
Which is wrong. Hatuwezi patana kabisa.
Sisi ni binadamu.
Aya, 44:24 Isaya.
Sisi ni binadamu. 44.
Ainjike swali ya mwisho, tuchukue swali lingine moja.
Utanifungulia kitabu cha Kutoka ya Mwanzo, fungua.
Hakuna shida. Hakuna shida. Mbona mimi sina wasiwasi?
44 24 Isaya.
Tisa mingi nataka
Dakika mbili tu.
Wewe unaongea sana bana.
nichukue swali lingine.
Isaya, fungua, fungua.
Wewe Mungu nyeusi unaongea sana.
Fungua Isaya. Hata wewe ni Mungu mweusi.
Inasema hivi: Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni, asema hivi.
Bwana mkombozi wako, Kumbe nayo Biblia inaniambia kazi ya Mungu, anaumba wapi?
Tumboni.
So nikiona mtu yoyote amepitia kwa tumbo, nijua ameumbwa na nani?
Ameumbwa na babake. Ala? Sasa wewe ukichukua hii kitu umodel, you are the owner of that thing.
Sina tatizo. Sina tatizo. Sina tatizo.
Wewe model huwezi iko dongo ni ya Mungu bana.
Sina tatizo. Mwache Ali asijaribu kuhepa.
Wewe namna gani?
Ali asijaribu kuhepa, nataka nimpate vizuri. So ukiona kitu chochote kwa tumbo, unajua kimeumbwa na nani?
Na baba yetu wa mbinguni
Ambaye huyo baba yetu wa mbinguni ni nani?
ni Mwenyezi Mungu.
Asante. So ukiona kila kitu kwa tumbo kimeumbwa na Mungu, na mimi nimeumbwa na nani?
Hata wewe. Correct. Sasa wewe ni mwana wa Mungu.
Mimi ni kiumbe cha nani?
Cha Mwenyezi Mungu.
Na Yesu ni kiumbe cha nani?
Cha Mwenyezi Mungu.
Asante. Swali lingine lete sasa.
Imeisha story.
Kumbe sasa jibu kitambo.
Leta swali lingine.
Hawa ukienda nao polepole wataelewa, lakini akienda mbio hataelewa.
Haina shida. Unajua mimi sijapata jibu kabisa.
Sasa wewe ulikuwa unataka jibu gani?
Sijapata jibu.
Ulikuwa unataka jibu gani?
Umeagree ya kwamba Jesus Christ is the Son of God.
Mimi nimeagree pamoja na wewe kuwa Yesu alipitia kwa tumbo ya Mariamu ni kiumbe cha Mungu. Nilipitia tumbo ya mamangu ni kiumbe cha Mungu. Mimi na Yesu ni viumbe wa Mungu. Sote ni viumbe wa Mungu, si watoto wa Mungu, kwa sababu Mungu wetu hakuzaa, ni kutuumba, alituumba, na ndio tunamuita muumbaji, hatumuiti mzazi. Mzazi ako nyumbani, na ndio nikaambia hawa Wakristo wasaidie wazazi wao, wako nyumbani, sio huko mbinguni.
Sasa Yesu
Huyo ni Mungu. Haya, lete hoja ya mwisho.
Kristo kulingana na authority na power yenye alipewa na Mwenyezi Mungu, sisi tunamchukua kama mwana wa Mungu.
Oh, ni nyinyi ndio mnamchukua. Haina tatizo. Kama ni nyinyi mnaomchukua, haina shida. Hata mimi naweza chukua mtu amepewa authority, nikasema huyu labda ni OCS na kumbe sio OCS. Nika authority tu amepewa, labda ni inspector. Karibu sana.
Nifungulie kitabu cha Luka 21, 26, dakika moja.
Wacha nipate swali hapa. Ah, karibu kaka. Karibu. Wewe tulia tu hiyo ruka. Nitakusomea usiwe na wasiwasi.
Wewe Mungu
Karibu kaka.
Bado sijakubaliana na
mweusi, tulia hapa.
Kumbe huyu naye anajitanga pasta, niko na Mungu nyeusi leo amekuja leo. Ndio huyu hapa. Amesema yeye ndio Mungu hapa. So wewe badala ya kwenda kuomba Mungu mwingine unakuja hapa. Sawa mchungaji, ndio huyu. Najua mimi sio mimi nimemsema, nimerekodi hapa.
Nyote mmesota.
Haya, sikiza habari, wanakuita nani?
Mmesota wewe na Mungu wako.
Ah, nimekupa nafasi. Ama unataka nikuongeze nafasi tena? Tumeenda vizuri akaelewa. Haya, swali, wanakuita nani?
Naitwa Samuel Mutiko,
Samuel Mutuko. Swali yako weka kwa meza. Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
First of all, ngoja nianze na swali langu la kwanza hivi. Katika kama kanisa la Islamic muna msikiti au muna allow polygamy?
Msikiti, sio kanisa.
Anauliza kama Waislamu wanaruhusu polygamy. Polygamy ni kuoa mke zaidi ya mmoja.
Zaidi ya moja. Allahu Akbar.
Waislamu sadakta tunaruhusu, na sio sisi tulioruhusu, sio sisi tulioruhusu, aliyeruhusu Mungu.
Na hiyo ndio kazi yetu bana.
Qurani 4 4:3 Qur'an Suratu Nisa.
Hiyo ndio kazi yetu bana. Hey, wewe.
Sikiza habari.
Inasema
Anasema kuoa wake wanne, labda Ukristo uliokuja na wazungu ndio umekataza.
ndio umekataa.
Wazee wetu wote hata Wakamba, babu yako walikuwa wanakubalika kuoa wake wawili au watatu.
Walikuwa
Waluya walikuwa wanafanya hivyo, Wajaluo, Wakisii, wote wa Afrika ilikuwa ni desturi yao kuoa mke zaidi ya moja kwa wale ambao wako na uwezo. Mzungu alipokuja akakataza, akatuambia tuwe na mfuko tunabeba trust, ndio magonjwa yakawa mengi. Haya, 4:3.
ukienda hapa Machakos wale wazee rika yangu wako na watatu wanne. Inasema hivi, na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake. Basi oeni mnaowapenda katika wanawake, madamu mtawafanyia insafu wawili.
Wangapi?
Mungu alianza na wawili, sio moja. Wawili au watatu au wanne tu. Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oeni mmoja tu.
Yaani Qur'ani iko wazi, imesema unaruhusiwa kuoa bibi wawili au watatu au wanne, lakini kama huna uwezo, wewe huwezi kulisha wake wawili, we baki na kamoja.
Mmoja. Pengine mmoja na kutoka
Lakini badala uzini uletee huyu mke wako ugonjwa, afadhali uongeze uwe na bibi wangapi? Wawili, kuliko uletee bibi yako ugonjwa, lakini uwe na uwezo. Uwezo unaokusudiwa hapa ni uwezo wa mali na uwezo wa kukimbia. Ukisikia kukimbia, wewe unajua sio lazima ukimbie na miguu, hapana, kukimbia vizuri. Badala kwenda kuzini, ati unapata watoto huku kwa street, ati unaambiwa huyu mtoto ati hana babake, ati wanampa jina ati chokora. Uongo, babake yuko. Ni kwa sababu hakutaka responsibility ndio akaenda akazaa akatoroka. Sasa hiyo makosa.
Oh, so nimeelewa hapo eh. Swali lingine. Sasa
Na kwanza hata katika Wakristo wale ambao wana uwezo, hakuna Mkristo ana bibi moja, anajificha tu kwa kanisa. Kwa nini? Sisi tunaendanga mazishi. Unapata mazishi imesimamishwa kwa sababu kuna mke mwingine amekuja na ako na watoto wanafanana na huyu aliyekufa. Na hata wewe, hata ukiwa ndugu ya huyu aliyekufa, ukiangalia huyo mtoto masikio tu unasema hii damu yetu hii, hakuna hata mambo ya DNA, hii ni masikio yetu.
hata hakuna haja ya kusema
Unaona? Sasa badala ya hizo aibu zote, tangaza ukiwa hai, mimi niko na wake wawili, nikifa ama ikitokea chochote, huyu mali yake ndio hii na huyu mali yake ndio hii, hakuna dhambi iliyoko pale, kuliko kuzini uje kujiletea aibu.
so hapo nimekuelewa. Na swali langu la pili ni kwamba
Wewe unaweza wawili ama mmoja?
mimi hata wawili sasa
Sasa unaona hata wawili, kumbe wewe unatakanga ni venye unafungiwa na kanisa. Unaona sasa, alikuwa na matamanio mwingine, wewe ongeza tu.
so sasa lingine ni kwamba kama mimi kweli ni mshirika wa siku ya Jumapili, naenda kanisani siku ya Jumapili. Kuna wenye wanaenda Jumapili, Ijumaa kama nyinyi, Jumamosi, Jumapili kama sisi sasa.
Naam.
Na mimi kwa hesabu langu naona kwamba siku, kwa sababu kama kutoka 20
8 28 Kutoka.
Mambo ni ya Kutoka 28 inasema.
Chap chap, manake muda naye nakimbia.
Imeenda.
Kimbia 28. Msabato huyu Samuel.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Imeisha.
Hiyo siku mimi kama kwa mahesabu yangu naona kwamba hiyo siku ni kama ni siku, kwa sababu nikianzia siku ya Jumapili mimi ni Mkristo si Msabato.
Oh, wewe ni Mkristo si Msabato. Hata Wasabato ni Wakristo.
Kwani Wasabato si Wakristo?
Sasa wewe unaanza Jumapili, si ndio?
Jumapili.
Pili ni ngapi? Pili ni ngapi?
Pili ni ngapi?
Si umesema unaanza Jumapili.
Jumapili.
Jumapili hii ni ngapi?
2
Jumatatu, ukisikia tatu ni ngapi?
Jumatatu.
3
Ukisikia Jumamosi, mosi ni ngapi?
Mosi achiel kende.
1.
Sasa hesabu yako ndio unaanza wrong.
Sasa for example mimi nasema kwamba najua hapa ni kuelewana, sawa?
Na ndio tuko hapa.
Mimi nasema kwamba mimi nahesabu kuanzia nikienda kanisani Jumapili, napumzika Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi, siku ya saba ndio napumzika sasa.
So unasema ni Sunday kulingana na mahesabu yako.
Kulingana na mimi sasa naona kama Hiyo siku Mungu alisema kwamba tupumzike ni siku ya saba.
Oh, asante. Sasa katika Biblia hakuna specific day imetajwa. In short, hakuna. Na ndio unaona kuna watu wanaenda Jumapili, wengine Jumamosi. Kwa sababu ya mahesabu, kama venye wewe umesema wewe unaanza kuhesabu Jumapili, kuna mwingine anaanza Jumamosi, kuna mwingine anaanza Alhamisi, sawa eh? Lakini the best way ni kuabudu Mungu kila siku kama sisi Waislamu. Leo tumekuwa msikitini na sasa tunakimbia msikitini. Kila siku tuko msikitini. Kwa sababu Mungu haabudiwi na masiku. Mungu anaabudiwa ukiamka tu, uko hai, unaendelea kumwabudu Mungu.
Sasa nikuulize hivi, kama wewe siku kama ya Ijumaa unafanya kazi ama?
Ijumaa napiga kazi sana mimi.
Kama kawaida bana.
Tena Qur'ani inaniambia nisifanye kazi, na mtu ambaye hafanyi kazi hafai kula.
Kula. Ai.
62:9 Qur'ani. Kazi tunafanya Ijumaa, naenda hata Isiri ndio utapata labda Waislamu wengi ama town utapata maduka yanafunguliwa, lakini ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wanafunga maduka, wanakimbia kuabudu, wakimaliza wanarudi kazi. Hamna mambo ya kupoteza masiku bana.
Sikiza Mungu anatuambia namna gani hapa.
Hii maisha kidogo tu. Sikiza habari.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara, acheni biashara.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini. Hey. Aha. Aha. Aha.
Kufanya hivyo ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Hey. Teremka. Aha.
Na itakapokwisha sala,
Itakapokwisha sala,
tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya.
aha. Hey. Hey. Sisi Ijumaa tunafanya kazi. Sisi hakunanga kazi wakati tunapumzika. Ila sasa ikija mambo ya kupumzika, labda mimi niko na elfu zangu 20 hivi ziko kwa mfuko na haina kazi.
Mfuko imenona,
Mimi nasema nitapumzika siku mbili, lakini hizo siku mbili naabudu kila siku. Lakini siendi kazi kwa sababu niko na nini?
hela iko
Niko na pesa. Kwa sababu kazi naenda natafuta riziki ndio watoto wakule na nini. Lakini kila siku sisi tunachapa job. Hakuna siku naambiwa usichape job.
na ibada ni kila siku.
Na ibada ni kila siku. Hata sasa nakimbia kwenda kusali. Sawa? So wewe kesho kuja mapema. Ikifika hii time wanga nakimbia naenda kusali.
Time is over.
Hata huyu kaka namkaribisha kesho. Alafu hawa watu wenye fujo fujo waambieni hapa hatuharibii mtu soko. Mimi najua ni kwa sababu nilisema sadaka watu wa kwanza wapate radhi kwa wazazi wao. Hiyo ndio ilikuwa inaleta shida tu.
Huyu jamani kama alikuwa mchungaji.
Mimi nilijua tu hivyo. Hivi kukuambia niache nayo Kabisa nimewaachia kabisa.
Maneno ya sadaka achana nayo.
Hiyo ndio nimeona inaleta shida, nimeacha. Hiyo nimeacha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.